Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumekuja tu kufanya unafiki na in a real sense unafiki umelipa. Yaani hawa Kilimanjaro Wonders walivyokuwa wanacheza na mashaka nyumbani kwetu Kilimanjaro haziwezi katoka timu za design ya Kilimanjaro Wonders. Wanacheza kawaida sana. Nadhani hii Kilimanjaro Wonders hakuna mchezaji wao hata mmoja ambaye anaweza akaenda kukaa benchi pale Copco. Yaani timu tuliocheza nayo jana Yanga ile Copco, hakuna mchezaji kwenye hii timu iliyocheza na Simba leo ambaye anaweza hata akaenda kukaa kwenye benchi lao. Yaani Copco daraja lao ni la juu kuliko hao Kilimanjaro Wonders. Wewe ulikuwa jana uwanjani?
Unataka kuniambia timu mliocheza nayo jana ni bora zaidi ya iliyocheza nayo Simba?
Wewe ulikuwepo jana uwanjani?
Nilikuwepo.
Ulikuwa unaona vipi ile intensity ya Copco? Utaifananisha na ya leo Kilimanjaro Wonders? Watu kwanza magoli yote matatu yale ya mwanzo wanafanya mistakes wenyewe na kipa wao wanafungwa.
Na magoli mengi na nyinyi mmefunga bwana.
Ah, wewe magoli ya jana ulikuwa unaona kabisa Duke Abuya akiruka hivi chuma kimetafutwa kwe. Leo ulikuwa unaangalia Futui humu.
Wow, hujaiona bwana ya Steven Desse Mukwala.
Asa goli la Mukwala wewe ushindi.
Eh?
Goli la Mukwala. Alafu mimi na mashaka Kilimanjaro, mimi sijawahi kusikia timu inaitwa Kilimanjaro Wonders. Hao wamechukua under 17 yao wametuambia wanacheza na Kilimanjaro Wonders.
Kwa hujuma hii.
Na hizi kuna hujuma hapa. Ile timu ya mpira wa miguu hata kama ingekuwa dhaifu kiasi gani, haiwezi ika behave kwenye kipindi cha kwanza walivyokuwa na behave. Tena ni ubutu tu wa timu kama Simba. Ukutana na timu kama Kagera Sugar, kipindi cha kwanza washashinda magoli 5. Ah, kipindi cha pili ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo uniambia Simba ingekuwa bora leo ingekuwa na magoli mengi zaidi ya haya yaliyopatikana.
Wako butubutu. Kwa mfano yule Budo Mutale alikuwa anacheza nini?
Funga leo katupia.
Sasa kufunga ni moja. Kufunga anafunga ni Ibrahim Bacca. Ila unafunga vipi? Amefunga leo huko goli, lakini kuna watu wamefurahishwa na mchezaji mwingine kuliko yeye aliyokuwa amefunga. Sasa anacheza na Kilimanjaro Wonders kwa performance ya namna ile. Akija kucheza na Young Africans itakuwaje? Maana wale ni watoto. Kwa sababu kuna muda nilikuwa naona wanavopasha pale muda wa mapumziko, nikawa najiuliza hivi hawa kweli hata wamefikisha miaka 16, 17. Yaani ni wadogo vibaya.
Kwa Simba amecheza na watoto.
Na bado pia wamecheza chini ya kiwango. Mavambo ndio kucheza mechi hizi.
Hii sio Simba ile bwana iliyoingia iliyofuzu robo finali. Unaona leo wachezaji wengi
Mavambo ndio kucheza mechi hizi na anatoa maboko. Kwa sababu ameingia kipindi cha pili lakini tena dakika chache amepoteza karibu mipira mitatu minne. Sasa mechi kama hawa watoto kweli unapoteza mipira kwenye mechi za ushindani itakuja itakuwaje? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni Futui bora kuliko Futui ya jana. Jana walikuwa wanasema tumecheza na kikundi cha ubuyu. Hichi cha leo ni kikundi cha korosho ambacho tena zile korosho ambazo zimeoza. Unajua kuna kubangua tu korosho ambazo zimetoka tayari shambani na kuna kubangua korosho ambazo ulikuwa umeziweka kwenye ghala muda mrefu. Hichi ni kikundi cha hata Futui inakuwa wana ubora. Timu ya Futui ikija kucheza hapa haiwezi kacheza hivi. Hichi ni kikundi cha watoto wadogo ambao hawajui nini wanatafuta uwanjani.
Sawa, hivyo tupe neno lako sasa moja. Nyinyi mnasema kombe hili mnalitaka na wao namna ambavyo unaona kasi yao wameanza nayo hii, ampate mashaka kidogo nyinyi.
Yaani kwenye haya mashindano, kwenye hizi mechi kama ambazo tumecheza jana, Yanga tumecheza mechi 30 kwenye kombe la FA bila kupoteza mchezo. Sasa sijui unanielewa ninapokuambia mechi 30 bila kupoteza mchezo. Yaani kwenye hizo mechi 30 hawa wenyewe Simba wako zaidi ya mara 3, wale Azam wako zaidi ya mara 2. Kwa hiyo elewa ninapokuambia haya mashindano Yanga amecheza mechi 30 hajafungwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo hilo neno lako ambalo nataka nikwambie, mimi sikwambii, sisi tutafanya kwa vitendo. Hawa wenyewe tukikutana nao wanajua shughuli yetu. Hili kombe nadhani tunalitaka vibaya. Wewe unaliona kwanza shape ya lile kombe linavutia kwanza. Yaani ile shape la lile kombe ukilipoteza likaenda upande mwingine itakuwa ni kitu cha ovyo sana. Tuna nia kulitetea ile taji. Unfortunately kwa mechi ilivyokuwa inaendelea nilijua labda hii mechi inaweza ikawasaidia kutafuta mfungaji bora wa haya mashindano. Hizi ndio mechi ambazo ukimpa mtu kama Pacome Zouzoua, jana hajacheza tu, lakini hizi mechi ukimpa tu akicheza, au Clement Mzize, hizi ndio mechi ambazo ana target kuchukua kiatu cha FA. Msimu juzi amefanya hivyo, akapitwa goli moja na Andrew Simchimba. Msimu jana akaweza kufanya hivyo akaondoka top score. Kwa hiyo elewa haya ni mashindano ambayo Young Africans kwanza tunaanza na target ya mchezaji mmoja mmoja. Mechi tayari kipindi cha kwanza unaongoza goli 5. Unamchagua sasa mchezaji wako mmoja nani anaenda kumaliza na magoli mengi kwenye haya mashindano. Kitu ambacho kocha wao Fadlu ameshindwa kukifanya hivyo. Mimi nadhani ndio kwanza wanasemaga mapema, yani hauwezi ukachambua haya mashindano kwenye hizi hatua. At least nusu ambapo wamekuwa wakikwama. Hata msimu jana Simba ameanza kwa kuwafunga wale wapinzani sijui goli 7, akaja 5, akaja 4, akaja 1, akaja akafungwa na Azam. Kwa hiyo hizi ni mbio tu za hapa mwanzoni. Tusubiri kwanza mechi ziendelee kuchezwa, angalau tufike kwenye robo finali, nusu finali, nitakwambia kama tunaweza kutetea au hatuwezi kutetea. Ila mpaka sasa hizi kombe tunalo, medali za hili kombe tunayo, na hakuna kutupokonya kwa mwenendo wa hivi. Kama unacheza na timu ambayo tunaamini ni dhaifu bin hali, kipindi cha pili unapata magoli mawili, hii bado sio alamu nzuri kuweza kulichukua kombe la Young Africans.